Kisima cha maji ya Zamzam ambacho tukapata historia yake na kuona chanzo chake, lakini kikubwa kimetufikisha katika kutoa ufafanuzi ule ni wakati tukiwa tunazungumzia Isra na Miraj, msafara ambao walikwenda na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, msafara ule baada ya mtume kufanyiwa kuweza kusafishwa moyo wake na kuweza kuletwa mnyama maalum ambaye alikuwa amepanda mnyama yule, japokuwa tunaambiwa mnyama yule kama alitaka kuleta tabu kidogo, lakini baadaye malaika Jibril akamwambia hivi, uone haya kuwa anataka kupanda kipenzi cha Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni khatamul anbiya. Ikabidi mnyama atulie, akawa mpole, mtume akapanda na msafara ukaanza. Mnyama yule Mwenyezi Mungu amempa sifa kwanza, huwa ana sifa ya kwanza ambayo ni kubwa, alikuwa pale anapofika ukomo wa macho yake kuona, ndio na yeye huwa koto zake zinatua hapo. Kwa hiyo alikuwa na mwendo mkali, mwendo mkubwa wa kasi sana. Lakini msafara ukawa umekwenda, waliona mambo mengi njiani, waliona mambo mengi ambayo walikuwa wanayaona, lakini ilifikia hatua wakakutana na walipofika, wakafika mahala wakaambiwa, Mtume Jibril akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inzil fasalli hahuna, shuka uswali hapa. Mtume akafanya hivyo. Alipomaliza kuswali, ikabidi Jibril anamuuliza, ya Rasulullah, e mtume wa Allah, hivi unajua atadri aina sallaita, unajua pale uliposwali rakaa mbili umeswali mahala gani? Bado hapo palikuwa hata hizo swala tano hazijafaradhishwa. Hiki ni kituo cha kwanza ambacho umefika, mtume anaambiwa shuka na hapo uswali. Kwa mujibu wa maelezo haya au kitabu hiki, kuwa mtume aliswali swala vituo vinne kwa vitano. Alikuwa anaswali rakaa mbili mbili, lakini akafika kituo ambacho chenyewe ikabidi aweze kuswali na manabii waliokuwa wametangulia. Kituo cha kwanza ndio hiki ambacho aliteremka na kuswali, ilikuwa inaitwa ni Yathrib, ambao ni Madina ya leo. Lakini kituo cha pili alienda kuswali Madiana, aina shajarati Musa. Kituo cha tatu ni Turi Saina, aliswali hapo, na kituo cha nne aliswali sehemu ambayo ulida Isa ibn Maryam, sehemu hiyo pia aliswali. Na cha tano alikwenda kuswali katika Masjid Maqdis au Baitul Muqaddas, hapo akawa amepata mkusanyiko wa manabii wengine. Kwa hiyo alikuwa anaswali raka hizo mbili mbili, lakini ilikuwa bado hizo swala tano hazijafaradhishwa. Kwa hiyo alipofika katika kituo hiki, mtume akamwambia Jibril, akamwambia mtume, shuka uswali hapa. Mtume akateremka na akaswali. Baada ya kuswali, wanapanda mnyama na kuelekea, anapanda mtume mnyama na kuelekea, malaika walikuwa wanakwenda kama inavyofahamika, wanatembea. Mwenyezi Mungu amewajalia mbawa, wengine wana mbawa mbili, wengine wana mbawa nyingi zaidi. Kama huyu Jibril alikuwa na mbawa, ana mbawa nyingi zaidi. Basi akaambiwa panda katika mnyama tuondoke. Walipokuwa wanapanda, akamuuliza, alipokuwa anakwenda akamuuliza, atadiri aina sallaita, hivi unafahamu wapi pale uliposwali? Mtume akasema hapana, sitambui nimeswali sehemu gani. Akamwambia sallaita Twiba wa ilaiha muhajara, umeswali katika mji wa Twiba, lakini sehemu hiyo wewe ndio utakapokuwa umehamia katika mji wa Yathriba. Lakini mtume akapata na mshangao kidogo kuona mimi nitahamia hapa inakuwaje? Kulikoni nihamia hapa? Kwa sababu mimi nimezaliwa katika mji wa Maka, mission zangu ziko Maka, nimezaliwa kule, nina uzoefu, marafiki, maswahaba wapo kule, ninakuwaje nihamie huku? Akamwambia naam, itabidi uhamie hapo, itafika mahala watu wa Makkatul Mukarrama watakuja watakufanyia vitimbi, watakuja kukufanyia tabu. Sasa utahamia hapo mahala kwenda kuweza kupata nguvu na kwenda kunusuru kwanza imani dini yako, lakini kwenda kuweza kufanya dawa, lakini pia utapata nguvu na baadaye utakuwa mwenye nguvu zaidi. Na baada ya hapo akaamba maneno ambayo hakuna mtume yoyote wala nabii ambaye alikuwa ametumwa, lakini pale kwao asifanyiwe tabu, yani lazima kwao atapata changamoto za kukataliwa, atapata changamoto za kufanya mambo kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ikawa, lakini kimsingi kwamba mji wa Madinatu Almunawwara ambao leo hii ni mji wa Madinatu Almunawwara, lakini hapo mwanzo ulikuwa unaitwa Yathrib. Lakini pia kuna lugha nyingine kwamba ulikuwa unaitwa katika mji wa Twiba, baadaye ukaitwa Yathrib. Lakini neno Yathrib lilikuwa lina maana kidogo haikumpendeza. Maanake tunakwenda kuangalia kwa nini huu mji wa Yathrib au Twiba ukaja ukaitwa kuwa mji wa Madinatu Nabawia au mji wa Madinatu.
Madinatu Al-Munawwara, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyohamia pale katika mji huo, kweli mji wa Madina ulikuwa unaitwa Yathrib, lakini Yathrib maana yake ni kwamba ilikuwa inakusudiwa kama vile ni lawama au uovu au ufisadi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona si vizuri, sio vyema mji wake yeye anaoishi na pale, alhamdulillah, akawa amepata nguvu, watu wakawa wamemuitikia, wanamuelewa. Sasa akaona itakuwa sio jambo jema mji wake yeye upewe au uitwe kwa jina ambalo lina tafsiri sio nzuri sana katika jamii, kwa maana kwamba ikabidi mji ule ubadilishwe jina. Kwa hiyo kubadilishwa jina kwake mji ule kulikuwa na sababu za kidini pamoja na za kijamii. Ukaja mji ule ukaitwa mji wa Madinatu Al-Munawwara au mji wa Madinatu An-Nabawiyya. Kwa hiyo ndugu katika imani, mji huu mpaka leo hii ambao ndio upo katika mji wa Makka tu katika nchi ya Saudi Arabia, walillahi alhamdu, kuna historia ndefu sana ya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia kuna msikiti mkubwa sana katika mji huu upo. Misikiti iko mingi, lakini pia upo Masjid Nabawi ambao unapatikana katika mji wa Madinatu Al-Munawwara. Kwa hiyo mji huu ulitoka kutoka katika mji wa Yathriba na kuja kuitwa Madinatu Nabawiyya au mji wa Madinatu Al-Munawwara kama vile ambavyo tulivyokuwa tumeuzoea. Lakini wakaendelea kwenda, ikafika mahala akaambia inzil fasalli ha huna, shuka uswali hapa. Ikabidi mtume afanye hivyo. Baada ya kufanya akaulizwa, atadri aina sallaita, je, umefahamu wapi umeswali? Qala, akasema la, sifahamu. Qala Jibril akasema kumwambia mtume, sallaita bi Madian inda shajarati Musa, kuwa umeswali katika mji wa Madian katika mti wa Musa. Hiki kisa na hivi visa vyote vimesimuliwa ndani ya Qur'an tukufu. Kisa hiki wakati inda shajarati Musa, ambao sehemu hiyo Nabiullah Musa alayhi salatu wasalam kama inavyofahamika kuwa alizaliwa katika familia ya Bani Qibti, kabila la Qibti, lakini yeye wakati alipokuwa amezaliwa alizaliwa katika utawala wa mtu mmoja ambaye ni Firauni. Jina lake maarufu ndio hilo tu, Firauni, japokuwa kuna kila kwamba kila yule ambaye alikuwa anaongoza sehemu ile alikuwa anapewa jina hilo hilo la Firauni, lakini yeye alizaliwa kipindi hicho. Alipozaliwa katika wakati huo na kabla hata ya kuzaliwa, enzi ya nabii, enzi hizo, wale bwana Firauni ambaye yeye mwenyewe ala fil ardhi, alikuwa amejikweza amejitukuza katika ardhi hii, fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, alikuwa amekusanya watu akanadi kwamba yeye ndiyo Mungu, na wajinga waishagi wakamwamini kweli, na wakawa watu wale wanafika mahala mpaka kumsikiliza vile anavyosema yeye tu, kama ni kumwabudu watu wanataka kumwabudu. Iko hivyo. Na kazi ya hawa ya mitume, Mwenyezi Mungu ameweta mitume wake hapa duniani, lengo makusudio kuja kuwatoa watu min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad, yani katika kuwatoa watu kuabudia binadamu wenzao au viumbe wenzao, na kuwapeleka watu katika kumwabudia Mola wa viumbe ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, huyu bwana Firauni ambaye akawa amejitangaza yeye ni Mungu, amejitangaza Firauni kwamba yeye anatakiwa aabudiwe. Firauni maneno mengi sana ambayo alikuwa ameyafanya, na watu wakawa, baadhi ya watu kama tunavyosema kwa wajinga huwa hawaishagi, wajinga huwa wanazaliwa tu, wakamwamini wakafikia hatua kweli kutaka kufanya vile ambavyo anavyotaka yeye. Lakini Firauni huyu akawa ana katika zana zake za kiutawala, majeshi yake, lakini alikuwa na watu ambao walikuwa wanamsaidia, ambao wenyewe walikuwa kimsingi ni wana sifa ya sihiri, wana sifa ya kufanya masala ya kikuhani. Watu hawa wakamwambia, wewe Musa, wewe Firauni, atazaliwa mtu. Maanake alikuwa kuna ndoto zilitangulia kuota. Nazungumza kimuktasari muktasari, nataka tu jumla ya maneno kila mtu afahamu kuwa kuna ndoto ambazo alizokuwa ameziota. Ndoto zile kuwapelekea makuhani wake aliokuwa anawaamini, wakamwambia, bwana sikiliza, kuna mtoto atazaliwa atatokana na Bani Israeli hawa ambao wewe umewafanya kwamba ni daraja la pili, umewafanya kwamba ni underdog, lakini raia wako hawa Makipti hawa ambao ni wanaotokana na kabila lako umewafanya kuwa ndio namba moja, umewapa ufalme, umewapa kila aina ya sharaf, lakini hawa raia wengine Ambao wanatokana na Bani Israeli, wao umewatweza, umewapuuza na kuwafanya kwamba si lolote si chochote. Kumwambia kuwa atazaliwa mtoto katika kabila hili, atazaliwa mtoto katika watu hawa, mtoto huyo atakuwa kwako ni mwiba au atakuwa kwako ni moto wa kuotea mbali, na atakuja kukutengua katika nafasi yako hiyo. Firauni alipoambiwa maneno haya, ikabidi achukue tahadhari. Tahadhari ya kwanza aliyochukua akaona inamfaa na itamsaidia kumgadi katika nafasi yake ya utawala au ya uongozi wake na kuweza kuwaburuza wale wapuuzi wapumbavu ambao walikuwa nao yeye anawaburuza. Akamwambia jamani, kuanzia hivi sasa kila, akawaambia lile kabila ambalo lilikuwa ana mashaka nalo ambalo la Bani Israeli, kuwa akizaliwa mtoto ambaye ni wa kiume, mtoto huyo moja kwa moja anatakiwa auawe, sio tena arudi nyumbani aje kuishi, hapana. Tayari ameshapata riwaya kule kutoka kwa wale makuhani wake ambao yeye alikuwa anawaamini. Kweli bwana yule akaweka hivyo, akaweka ulinzi wa nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, ili kila mmoja asimamie jambo hilo. Kweli alikuwa kweli akizaliwa mtoto wa kiume, basi mtoto huyu ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikaenda ile hali, lakini ikafika mahala makuhani wake wale wale wakarudi wakamwambia, sikiliza bwana, unajua wewe, sisi tunawategemea wale au Bani Israeli tunawategemea kama ni watumwa, tunawapa kazi, tunawapa kazi mbalimbali ambazo kama za nguvu nguvu tunaziona kama za hovyo, lakini natakiwa zifanyike, unawapa wale. Kwa hiyo utakaposema tuendelee, waendelee kuuawa vijana wa kiume, waendelee kuuawa, itafika mahala watakuwa ni wanawake watupu. Wanawake wanakuwa na madhaifu yao katika masala ya misuli na nguvu, kwa ujasiri, inakuwaje? Kwa hiyo wakashauriana naye tena, wakamwambia cha kufanya fanya hivi. Mwaka mmoja akizaliwa mtoto wa kiume wao wanauawa, mwaka unaofuata akizaliwa mtoto wa kiume wao wanafanyaje? Wanaachwa. Makusudio kwamba inawezekana yule mwaka ambao wewe umetangaza kuuawa ndio watakaokuwa atazaliwa huko, lakini ule mwaka ambao utakao umetangaza wewe kuacha, waache waendelee kuishi, watakuwa labda pengine hatuzaliwa huko. Yeye kwa kuwa ni sami'na wa ata'na, alikuwa yeye ni mtu mwenye kusikiza na kutii tu kutoka kwa mkuhani wake hao. Kweli akawakubalia na walilahi alhamd, jambo likawa hivyo. Tunaambiwa Musa alikuwa na ndugu yake akiitwa Harun. Harun alipata bahati yeye akazaliwa katika wakati ambao watoto wanatakiwa waachwe huru wa kiume waendelee kuishi. Kwa hiyo alizaliwa na akaendelea kuishi, akalelewa vizuri tu, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini Musa huyu nabii wa Mwenyezi Mungu alizaliwa katika wakati ule ule ambao wakati huo watu wa kiume wanatakiwa wafanye nini? Wauawe. Ndio akajikuta akazaliwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Alipozaliwa mama yake Musa akasema, haiwezekani mimi niweze kumchinja mtoto wangu au nimpeleke kwa wale mabaradhuri wamfanye wamuue, haiwezekani. Akafanyaje? Alichokifanya Mwenyezi Mungu akatoa ilhamu zake, akachukua boksi, kitu chenye mfano wa boksi au sanduku, ala kuli hali kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikaelea baharini na yule mtoto akabaki pale. Akamchukua mtoto wake akamtia katika bahari akiwa yuko ndani ya boksi au sanduku, akawa ameliachia lile boksi likawa limeondoka, mtoto analia hivi na hivi. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala, Mwenyezi Mungu anasimulia katika Qur'an kuwa alitoa wahai, alitoa ilham kwa mama yake Musa kuwa afanye hivyo, lakini pia akapewa ahadi kwamba atarejeshwa tena kwa mama yake mzazi, atakuja kumlea vizuri tu. Kilichokuwa kimeendelea, wala alhamdu, bukti lile likawa limeelea mpaka likafika katika kingo za bahari, katika kasru la Firauni, jumba la kifalme la Firauni. Ilipofika pale kulikuwa na watu ambao ni walinzi. Kama unavyofahamu kwamba nyumba ya kifalme au ikulu lazima iwe na ulinzi mwingi tu. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu ambao wamekwenda baharini kwenda aidha kwenda kuenjoy na upepo wa bahari, lakini kuangalia usalama, lakini pia kwenda kuangalia mazingira mbalimbali, garden zile, kutunza garden na kadhalika. Wakaja wakawa wanaliona box linakuja, lakini kama kuna ishara mule, kuna kiumbe ambaye ni mtoto analia. Ala kuli hali, wakija wakalichukua, wakajitahidi kwa uwezo wao, wakaja wakalichukua lile box. Kilichokuwa kufungua ndani, wanaona kweli kuna mtoto, lakini mtoto ni wa kiume. Pale pale wakaanza kuikhtalifiana wenyewe, sasa mtoto wa kiume inakuwaje? Tumeambiwa wewe mwacheni tu, atakuwa anatoka huko huko na huyo atakufanya, mwacheni tu aende akafe.
Wengine wakasema hapana, mbona kaja katika mazingira ambayo tatanishi, mazingira ambayo sisi hatuyaelewi. Inakuwaje mtoto wake mtoto aelewe katika bahari aje huku alikotoka hatumjui? Kwa hiyo tumpeleke kwa bosi ambaye ni Firaun. Akampeleka kwa Firaun. Firaun alipokuwa amefikishiwa mtoto yule, kumwona kwa mtoto, mtoto gani wa kiume? Sawa, kiume hapana. Huu ndio mwaka sahihi kuwa kila mtoto wa kiume atakayezaliwa lazima auawe. Kama ndio hivyo basi, huyo sina haja ya kumuona mimi, sina haja ya kufanya kitu chochote. Huyo anatakiwa tu akapewe haki yake, na ni haki yenyewe ni kunyimwa kuishi. Yaani haki yake yenyewe ni kuuawa, ananyimwa haki ya kuishi. Kweli Firauni akawa amelizungumza hilo na amelipitisha, lakini tutambue kwamba Firauni alikuwa na mke ambaye ni mcha Mungu sana, na ndani ya Qur'an ameelezwa. Ukisoma katika suratu At-Tahrim aya nambari za mwisho kabisa zinamzungumzia kwanza, zimemtaja mke wa Nabiullahi Luti alayhi salatu wasalam na Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam. Hawa ni wake wawili wa manabii, lakini wake hawa na manabii walikuwa ni waovu kiasi kwamba Qur'an imewataja, daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhi wa imra'ata Luti. Mwenyezi Mungu amepiga mfano kwa wale ambao walimkufuru Mwenyezi Mungu, ni mke wa Luti na mke wa Nuhu. Ala kuli hali, aya imeeleza mambo mengi sana hao waliowafanya, lakini baadaye ikaja ikataja watu ambao wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun, na Mwenyezi Mungu amepiga mfano kwa wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu, mmoja wapo alikuwa ni mke wa Firauni. Kwa hiyo mke wa Firauni alikuwa ni mtu mwema, ni mtu mcha Mungu, ni mtu ambaye alikuwa amepambana mpaka akanusuru maisha ya Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam, akiwa kitoto kidogo, kitoto kichanga kisiuawe. Wakati Firauni ashapitisha kwamba huyu auawe tu, Mama Asia akasema haiwezekani, mwache mtoto huyu, kwani kumwacha kwake inawezekana ikaja kuwa ni qurrat ayun, ni kitulizo cha jicho langu mimi, kitulizo cha jicho letu sisi, yani itakuwa ni kitulizo cha macho, atakuja kutusaidia. Lakini pia kama inavyofahamika kuwa mali na watoto, almalu walbanuna zinatul hayati dunia. Mwenyezi Mungu anasema kwamba mali na watoto ni mapambo tu miongoni mwa mapambo ya kidunia. Kwa hiyo atakayejaliwa mali amepata pambo la kidunia, atakayejaliwa watoto pia amepata pambo la kidunia. Lakini japokuwa unaweza ukasarifu ukahamisha kutoka kubaki kuwa pambo la dunia tu na kwenda kuwa pia amali za akhera ikakusaidia. Kilichokuwa kimeendelea pale, walillahi alhamdu, mke wa Firaun akafanikiwa kutoa ushawishi mzuri na kijana yule akawa hakuchinjwa, hakuuawa. Lakini kilichoendelea, yule akawa wameletwa wazazi wakina mama kuja kumnyonyesha mtoto yule, lakini kila anayeletwa pale akimnyonyesha mtoto analia kiasi kwamba kama vile amelamba pilipili. Kila maziwa ya mama yote atakayeletwa pale ikawa ni hivyo. Basi Firauni akawa anabeza sema, kuna nini kitakachoendelea? Mtoto mwenyewe huyu tayari yeye mwenyewe tu analia kama hivyo, hataki kula. Sasa atakufa tu mwenyewe, atakufa mwenyewe, mwacheni tu. Lakini ala kulli hali kwamba akatokea mtu mmoja ambaye kuna kila kuwa alikuwa ni ndugu wa karibu tu na mama yake Musa, ambaye aliyemtupa kijana huyu aliyemweka baharini. Akaja, sikizeni nikwambieni kitu, nitawaletea mwanamama mmoja. Mwanamama huyu sijapata kusikia wala kuona kuwa eti maziwa yake yamekataliwa na mama, na kijana yoyote au mtoto yoyote akaenda kumnyonyesha. Akamuuliza, kweli? Ah, kweli. Basi kama ndio hivyo tuletee. Ala kulli hali kwamba akawa yule yule mama yake Musa alayhi salatu wasallam akaenda akachukuliwa, bwana huyu aje kuwa mfanyakazi hapa amnyonyeshe mtoto. Ala kulli hali alipokuwa ananyonyesha mtoto yule, ikawa mtoto ananyonya maziwa vizuri sana. Alhamdulillah, mtoto akalelewa pale, kumbe yule ni mama yake mzazi, kama vile Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba tutakurejeshea. Kweli akawa amemrejesha kwa sura hiyo, lakini akaishi. Baadaye akaja kuwa tayari ameshakuwa kijana barobaro wa kumtegemea, wa kumtuma huku na kule. Siku moja ametoka na yeye akiwa katika nyumba la kifalme katika kasri hili, amekwenda nje kwenda kuzunguka zunguka kuangalia hapa na pale, akajikuta kwamba ndugu yake katika kabila la Kipti, neno Kipti ambalo hata lile jina la Egypt inasemekana kwamba asili yake ni hilo Kipti, japokuwa leo hii nchi ya Misri inaitwa ni Misri, lakini hapo awali ilikuwa inaitwa Kipti pia, ndio jina lipo na wenyewe pia muda mwingine wanalitumia. Kwa hiyo kilichoendelea, akamwona mdogo yake yule anapambana na mtu ambaye ndugu yake yule wa kabila la Kibani Israel Anapambana na mtu ambaye ni Mkipti, ambaye ni ndugu wa Firauni, kabila la Firauni. Musa akaenda kufika pale, ikabidi aende kufanya harakati kwenda kuwakengelea ugomvi, lakini kilichoendelea kama vile kuna kikofi au ngumi ilimtoka na kuweza kumpiga yule ambaye ni ndugu na Firauni ambaye ni Mkipti, na matokeo yake akawa amefariki pale pale. Kama inaofahamu kwamba Nabii Musa alikuwa amepewa nguvu kubwa sana, alikuwa na misuli ya maana, lakini siri hile ikawa anajua watu watatu tu, ambaye ni Musa mwenyewe, marehemu aliyefariki pale, pamoja na yule ndugu yake Nabii Musa, ambazo kipindi hiko Musa kabla hajapewa utume anaishi katika nyumba ya Firauni. Basi matokeo yake mambo mengi yalipita mpaka Musa kabla akati anatembea, aliwahi kwenda wakati anaanza kujifunza kutambaa tambaa, aliwahi kwenda kushika ndevu za Firauni akazikamata vizuri. Matokeo yake kadri anavyozidi kupambana kuweza kumnyofoa wakashindwa mpaka kujikuta ndevu zikaja Musa akaondoka na baadhi ya ndevu. Firauni alikasirika sana kuona kwamba huyu itakuwa ndo yule niliambiwa na makuhani wake kwamba huyu atakuwa mtoto atazaliwa atakuwa ni mwiba, ndo huyu huyu. Bado na Mama Asia akampambania tena kuto kuweza kuuawa. Akafanyiwa interview, mtihani, aliwekewa sahani yenye glasi ya maziwa, tende na vitu vingine vizuri vizuri tu vyenye kuvutia vutia, na huko akawekewa makaa ya moto ambayo na yao yameshiba. Wakati huo ndo kwanza mtoto anatambaa tambaa. Lengo Firauni amempa mtihani ule baada ya kuwa ameshamjeruhi kwa kushika ndevu zake, na ndevu zile kila akimpapatua akawa imeshindikana kuweza kutoa mikono ya Musa. Matokeo yake akachomoa baadhi ya ndevu. Kwa hiyo ikabidi Firauni ili ajiridhishe kama yule anayafanya ni ya utoto tu au ni kweli katika wale watoto ambao alishapewa utabiri wake, akaweka kweli interview hiyo, lakini akawa mtoto akaashiwa afate kile kizuri, akachagua anachokiona ni kizuri. Firauni akawa amejiandaa, akasema kwamba huyu akienda katika tende, maziwa na vitu hivi vizuri huku, naona huyu atakuwa na akili zake timamu na ananichinja leo leo, lakini akaenda katika moto kule nitamsamehe. Kweli Mwenyezi Mungu anasema wakati yule anakwenda mtoto yule, ilifikia mahala kama vile anaelekea katika tende na maziwa, yaani akifika kule akishika tu basi ndio moto wake uko hapo hapo, anafariki, anauawa. Lakini Mwenyezi Mungu akaja akamsogeza, akajikuta kwamba amekwenda katika makaa ya moto. Alipofika tu akachukua kaa la moto na moja kwa moja kuweza kuimeza, akaweza kuweka mdomoni. Firauni akafurahi, akaona kweli huyu ni mtoto mdogo, hajitambui, hana akili. Lakini kilichoendelea baada ya hapo, wakati ndo kashakuwa mkubwa, kama hapo nilipotangulia kusema kuwa aliona ugomvi wa kwanza akaukengelea, lakini ikapelekea kifo cha ndugu wa Firauni. Ugomvi wa pili, ndugu yake yule yule aliyemfanyia aliyemgomboleza siku ile, na mpaka kupelekea kufa mtu akawa ameuawa pale, ikabidi akamuona atakotaka kumgombolezea, kumuonea huruma, anamkengelea. Lakini anapomuuliza wakati anaenda Musa akawa kama vile ana hasira, kuna ndugu yangu huyu juzi tu amepigana na mtu kiasi kwamba mimi nimepata kesi ambayo lakini sikujulikana, tukitoni siri kuwa sikujulikana. Lakini kila aina ya utafiti, kila aina ya majasusi walikwenda kutafiti kwamba kifo kile yule bwana ameuawa kwa kitu gani, lakini kwa kuwa aliyekuwa amegombolezewa akawa ametunza siri na mwenyewe aliyefanya tukio ametunza siri, na yule aliyefanyia tukio ndo tayari ameshaondoka mbele ya uso huu wa dunia. Kwa hiyo akaenda kumgombolezea yule bwana ambaye ndugu wa kikabila wa Nabiiullah Musa, akamwambia, akastuka kuona kwamba Musa kama vile amekasirika kwenda kuwagombolezea wale. Yule bwana akastuka na kusema, Bwana Musa, nakuomba tafadhali usije ukanifanyia kama ulivyomfanyia yule siku ile, usije ukanipiga ngumi au kibao kama ulivyompiga yule siku ile na akafa pale pale. Hapo ndio siri ikafumbuka, kuna kwamba kumbe serikali ya Firauni inatuma maaskari, inatuma majasusi, inatuma watu mbalimbali kwenda kufanya utafiti nani ambaye aliyemdhuru yule ndugu wa Firauni wa kikabila. Kumbe aliyefanya ni huyu, na huyu mwenyewe ndo anaishi katika nyumba ya mfalme, na alikuwa siku ile alifanya tukio lile, alafu bado akakimbilia kwa Firauni katika kasri la Firauni au ikulu ya Firauni akajificha kule. Jambo lile likafika taarifa mpaka ikulu au katika kasri hili la Firauni, na Musa akaona mimi nikirejea pale nitakuwa sina salama, sina amani. Kwa hiyo nifanyaje ili nijinusuru? Ndio ikabidi Musa aanze kuondoka zake, akaelekea mahala pasipopajua, akafika mahala ndo hapo ambapo ndo katika Shajaratu Musa katika mji wa Palestina huko amefika, akatulia, akapumzika fi dhilli shajara au tahta dhilli shajara, akawa amepumzika hapo. Lakini hapo pia iliendelea mambo mengi mpaka akakutana na mabinti wawili Wa Nabiullahi Yaqub alayhi salatu wasalam. Mabinti wale wakawa hawana nguvu ya kuweza kutoa mfuniko wa kisima kunyesheleza wanyama wao, lakini Musa akawasaidia. Lakini alipowasaidia wakamkuta mtu ni jabari, ni mtu ambaye tofauti na walivyowazoea. Ikabidi watu wale wakaenda, mabinti wale baada ya kuonyesha wanyama wao wakaenda kwa baba yao mzee Yaqub, na wakaenda wakamsimulia. Mzee Yaqub akataka kumtambua mtu huyu nani aliwasaidia kwa ihsani hii, kwa uchamungu huu, na mtu huyu ana nguvu kama hizi ni nani? Ikabidi watu wale mabinti wale wakaja kumuita tena mtoto wa Nabii Musa, kumwambia bwana baba anakuita. Nabii Musa kweli akakubali, nitakuja, lakini sharti lake ni kwamba mimi nitangulie mbele, japokuwa njia sijui, mtakuwa mnaniongoza mimi, mtaniongoza ikifika sehemu yenye njia panda, mtakuwa mnanirushia pengine kijiwe au mtalika mnanipa ishara nipite huko. Sitaki kukaa nyuma ya mabinti ambao mimi sio maharimu zangu na wala sijawaoa. Kweli ala kulli hali ikawa hivyo, akafika mpaka alipofika kwenda kule kwa mzee Yakub, akakutana naye kijana akampenda. Ala kulli hali pia akataka kumpa kazi na alimpa kazi, lakini pia ikapelekea mpaka Musa akawa ni mkwe, yani akawa katika mabinti mmojawapo akawa amemuoa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, tena kwa mahari ya ujira huo wa kuchunga wanyama. Nabii Musa akafanya hivyo, akamuoa, akapata mke pale na akafanya maisha, na baadaye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akaja akampa swala zima la unabii na akaenda kwenda kuwakomboa Bani Israel kutoka katika mikono haramu au utawala uliokuwa haramu wa Firauni alayhi salatu laanatullahi alayhi. Lakini pia tunaona kwamba kwa hiyo hichi kituo cha mtume kuswali raka mbili katika inda shajarati Musa, kwa hiyo hikma yake ilikuwa ndio hiyo na kisa chake ilikuwa ni hiko. Kwa hiyo ndugu zetu imani, yote kwa yote tujitahidi pia kuweza kufuatilia vipindi hivi, lakini pia na sisi wenyewe tujitahidi kuweza kusoma Qur'an, hata kama ikiwa matni ya Kiarabu yanakusumbua, basi hata ukiwa unasoma tu matni ya Kiarabu kusumbua, tafuta walimu watakuwa wanakusaidia. Lakini pia hata kuwa na kitabu cha Qur'an, kuwa na Qur'an tukufu ile ya tafsiri, ukawa unaangalia tafsiri hapa na pale, utapata kuweza kupata kujua visa vingi na utajifunza mengi, lakini pia utajifunza masala ambayo yatakayokuja kukusaidia katika kukuza na kuimarisha imani yako.